Naomba ni mlete hapa mtumishi wa Mungu kwa dakika kadhaa tu, tumtazame hapa Mtume Mwamposa, alafu nitarudi.
Naomba watu wote ambao katika maombi matatu
I ask that everyone that in three prayers
umejibiwa, jambo moja umetendewa au mawili au yote matatu, katika maombi matatu, simama pale ulipo.
that God has done it to you, two things, or all three of them in a three prayer, stand.
Nataka uje madhabahuni kumwambia Bwana, nimeona mkono wako.
I want you to come to the God that I've seen your hand.
Kimbia madhabahuni. Kama Mungu amekutendea jambo ambalo lilikuwa gumu katika maisha yako, usione madhabahu iko mbali kuja kusema asante.
Ni Yesu amefanya
Moja, mbili, tatu.
tusiyoomba.
Najua watu waliotendewa ni wengi sana. Nataka niwaambie wako watu wengi ndani na nje ya nchi hii wamepokea mambo makubwa sana.
I want to tell you, there are many people inside and outside of this country that have received great things.
Haleluya.
Few minutes.
Umejibiwa kwa habari ya biashara. Uliandika ombi kwamba nataka biashara ifanikiwe, izidiwe na wateja au nipate biashara. Nyosha mkono wako juu na umeshajibiwa.
You've been answered concerning your business.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Wewe ambaye ulikuwa na ugonjwa umepona baada ya kuandika, nyosha mkono wako juu.
You're sick and you're healed, raise your hand.
Ugonjwa wowote, pigia Yesu makofi mazuri.
Any sickness, raise your hand. Clap your hands for Jesus.
Ulikuwa unataka kazi, sasa umepata kazi.
You're looking for a job now.
Nyosha mkono wako juu. Tayari, tayari, si ndio? Miezi mitatu haijaisha tayari. Pigia Yesu makofi mazuri.
Less than 3 months.
Ulikuwa ni jambo la ndoa, sasa tayari umepata mchumba, umepashapata ndoa. Pigia Yesu makofi mazuri. Ulikuwa unataka kujenga au ulikuwa na madeni unadai au unadaiwa, umelipwa au umelipa, umemaliza madeni, nyosha mkono wako juu.
You wanted to build or debt. You finish your debt, raise your hand.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Haleluya.
Na Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliandika Mungu aniponye moyo.
Ulikuwa na shida ya moyo.
Nilikuwa na shida ya moyo kwa miaka 7. Lakini Mungu amenitendea makuu. Nimepona na ni mzima kabisa.
Moyo umepona kabisa.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Obote Rubagumya. Mwenyezi Mungu ametendea muujiza mkubwa ambao sikutegemea.
Ndio. Ndio. Hukutegemea.
Lakini katika baada ya maombi matatu yale niliyoomba, katika maombi yangu matatu, ombi moja lilikuwa kwamba nifunguliwe.
Ufunguliwe.
Total deliverance.
Amen.
Kapata simu, mtu mmoja akanipigia simu ambaye tujaonana zaidi ya miaka kama 3 au 4 hivi.
Aha.
Akaniambia kuna nafasi ya kazi, umependekezwa wewe.
Kazi. Ndio. Wewe ndio umependekezwa.
Yes. Akaniambia nimetuma ujumbe huu tangu mwaka mmoja uliopita, lakini nimekuwa nikisita sita.
Aha.
Lakini sasa nimebidi nikutafute kwa sababu nimepewa ultimatum kwamba ikizidi siku 15 kuanzia sasa, basi hatutahitaji tena kukusikiliza na hayo unayotueleza wewe yatakuwa ni ya uongo.
Aha. Aha.
Akanieleza terms and conditions, masharti na makubaliano. Nikasema nipe muda kwanza nifikirie. Kwanza mimi nilikuwa sihitaji kuajiriwa.
Aha.
Mimi nafanya kazi zangu.
Ndio.
Sasa tena habari ya kuajiriwa mimi sitaki. Basi nikashauriana na mdogo wangu na watu wengine wawili, wakasema no, jaribu.
Aha.
Basi tukaanza mazungumzo.
Ndio.
Of course yamechukua muda kwa sababu ya terms ambazo mimi nilikuwa nazitaka.
Aha.
Mwisho tukakubaliana zaidi napewa mshahara unaozidi milioni 2.
Milioni 2 zaidi.
Yes, ni zaidi.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Sharti la pili nalipiwa nyumba.
Unalipiwa nyumba.
Ndio. Sharti la tatu napewa allowance ya muda wa maongezi kwa simu.
Muda wa maongezi unapewa pesa.
Yes. Lakini la nne napewa gari.
Gari ya kutembelea.
Kwa hiyo nimeshaanza kazi na naendelea na kazi.
Umeshaanza na kazi. Kirahisi namna hiyo. Kila mahali ukatafutwe na mafanikio. Ulikuwa unayatafuta yatakutafuta. Ulikuwa unayakimbilia yatakukimbilia. Ulikuwa ulali kwa ajili ya mafanikio, hayatalala kwa ajili yako.
Naitwa Rovita Kemirembe Tambwe, naishi Mikocheni.
Unaishi Mikocheni.
Mikocheni.
Ndio.
Mimi hasa hapa nilifika tarehe 5 kwa mara ya kwanza hapa.
Hapa
Na hiyo tarehe 5 ni kongamano la wanafunzi nafikiri na watoto.
watoto.
Mimi mtoto wangu wa kwanza katika ombi langu ni mwanangu wa kwanza anaishi Uingereza.
Ndio.
Mungu amemjalia watoto 5, lakini ameoa mke wa kizungu.
Ndio.
Sasa kulikuwa kuna mifarakano, baadaye sheria ikachukua mkondo wake, wakasema watoto wanawachukua.
Wanawachukua.
Wanawachukua. Kwa hiyo nilipofika hapa niliomba Mungu nikasema, Mwenyezi Mungu, naomba kwenye hili uniangalie kwa jicho la huruma. Wakati huo nimetumiwa PDF kwenye
Kwamba watoto wanachukuliwa na serikali.
Wanachukuliwa wakakae kwenye homes, yani kwenye kama Sawa sawa.
majengo ya serikali tuseme. Wasikae na baba wala mama.
Kwa sababu walikuwa hawaelewani. Basi nikawa nimeletewa karatasi zile 35 kwenye PDF, nikazisoma zote. Na ilivyoonekana walikuwa wameshapitisha kila kitu Sawa sawa.
kwamba watoto tayari wachukuliwe.
Sasa tarehe 10 ambayo ni Alhamis ndio ilikuwa siku yenyewe ya kusema kwamba wameamua hivyo.
Aha.
Na mimi nimefika Jumamosi.
Ukaja hapa. Alhamisi ndio anatakiwa achukuliwe.
Nilipofika hapa Jumamosi nikasali, ulivyokuwa ukituelekeza, nikafanya vyote, nikasema Mungu, mimi naamini wewe ni Mungu of second chance. Mimi nitalichukuliaje hili la kukosa wajukuu zangu? Basi Mungu ni mwaminifu. Alhamisi,
baada ya maombi Alhamisi ikafika.
Alhamisi ikafika tarehe 10. Ilipofika wakasema basi bwana, watoto tu wakae na wazazi wao, tutaendelea kama kuwatazama tazama.
Wakasema na walishapitisha.
Walishapitisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Jessica Martini.
Ndio.
Natokea Biharamulo Kagera.
Aha.
Mimi hapa niandika ombi la kwanza. Niliandika maombi matatu lakini nimejibiwa maombi mawili.
Mawili.
Kwanza, baba yetu alituacha mwaka 2006 tukiwa bado wadogo sana. Lakini nikaomba yeye Mungu, naomba babangu arudi nyumbani, kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikitembea nasikia watu wanahadisiana habari za baba yao na mimi nakuwa na machungu sana.
Kwa hiyo ukasema baba arudi, ukaandika.
Ndio, nikasema yeye Mungu, naomba babangu arudi nyumbani.
Aliwacha, alienda wapi?
Aliondoka tu, hatukujua alielekea wapi.
Aha.
Na familia ikawa imevurugika kabisa.
Ukasema nataka arudi.
Nikasema yeye Mungu wa madhabahu ainuka uangaze. Nataka babangu arudi nyumbani kwa sababu tumemisi upendo wa baba yetu.
Tuambie sasa kilichotokea.
Basi nilivyokuja hapa ilikuwa siku ya kula keki. Ndio mara kwanza kufika hapa.
Ndio.
Nikala keki, baada ya kula keki nikaenda nyumbani.
Aha.
Tarehe 1 mwezi wa 10 nimepigiwa simu nyumbani kwamba babangu yupo nyumbani.
Amesharudi.
Amesharudi. Ombi langu la pili niliomba kwa sababu na dada yangu na mdogo wangu walikuwa wanahangaika wapate kazi, kila wakifanya kazi wanafukuzwa. Nikaomba yeye Mungu, naomba dada yangu na mdogo wangu wapate kazi. Sasa hivi mdogo wangu amepata kazi, anaendesha magari makubwa. Dada yangu anafanya kazi TRA.
Pigia Yesu makofi. Kupitia wewe familia yote yaweza kupona kwa jina la Yesu.
Nilikuwa darasani sielewi.
Ulikuwa uelewi?
Ndio.
Sasa nini kimetokea?
Sasa hivi naelewa.
Uliandika kwamba nataka nielewe darasani.
Ndio.
Sasa hivi
naelewa. Nimekuwa 10 bora.
Ulikuwa unakuwa wangapi?
Wa mwisho.
Katika watoto wangapi?
Katika watoto 36.
Ulikuwa unakuwa wa mwisho. Sasa hivi uko ndani ya 10 bora.
Ndio.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Nenda ukastawi na kufanya mambo makubwa katika maisha yako na nuru yako ikang'ae. In the name of Jesus utafaulu na kustawi sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Kwa jina naitwa Redigunda Imani. Andika maombi matatu.
Aha.
Mwenyezi Mungu amenijibu maombi mawili.
Matatu, mawili yamejibiwa.
Ndiyo.
Nini imetokea?
Kwanza niliomba kwamba mume wangu aweze kumjua Mungu.
Aha.
Maana ulikuwa ukimwambia kuja huko anakuambia huko unaenda kufanya nini?
Aha.
Lakini namshukuru Mungu sasa hivi amemjua Mungu na sasa hivi ananihimiza nenda kwenye maombi.
Anakuhimiza mwenyewe.
Ndiyo.
Aha, la pili.
La pili niliomba niweze kupata biashara.
Aha.
Namshukuru Mungu sasa hivi nina biashara maana nilikuwa zero.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Nina miaka zaidi ya 10 sijawahi kurelax kwenye tumbo langu.
Zaidi ya 10
lina vitu ambavyo havieleweki.
Hujawahi kurelax kutulia tumboni.
Kabisa kabisa.
Miaka 10.
Miaka 10. Nilikuwa na maombi matatu lakini ila tumbo ndo nimeona muujiza.
Nini kimetokea?
Nicho kilichotokea jana Jana baada kabla hata ya maombi.
baada ya maombi.
Nimekuja nikakutana na mtendakazi mmoja akaniambia kachukue maji pale.
Ukachukua
maji, nikawa nakunywa maji kidogo kidogo kwa imani, nasema Mungu naomba unifungue tumbo langu. Maana digestion system ilikuwa inanisumbua sana sana.
Nini kimetokea?
Kilichotokea ni kwamba automatic tumbo limetulia, tunasikia kurelax.
Umerelax Miaka 10 imepita nateseka.
kabisa kabisa.
Pigia Yesu makofi.
Zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Happy Laseko, natokea Moshi.
Ndiyo mama.
Nilikuwa nimeandika maombi matatu. La kwanza kabisa nilikuwa nimekosana na mume wangu miaka 7.
Hampo pamoja.
Hatuko pamoja.
Miaka 7.
Miaka 7. Sasa tokea nimekuja kwenye madhabahu hii, alinipigia simu mwenyewe.
Uliandika?
Niliandika. Alinipigia simu mwenyewe, njoo Dar es Salaam Mwenyewe.
Akakutafuta mwenyewe? Ukiwa wapi?
Nikiwa Moshi.
Na ulisikia maombi ukiwa Moshi?
Nikiwa Moshi.
Akakutafuta?
Akanitafuta. Akaniambia njoo mke wangu, nimetoka Kongo nipo Dar es Salaam.
Njoo mke wangu.
Njoo mke wangu. Nilifika, akaniambia yote yapite, tutenganishe, tuendelee na maisha yaliyopo, Tuachane na yaliyopita maana watoto wameshakuwa.
Tuachane na yaliyopita.
Basi mpaka sasa niko Dar es Salaam, tunaandaa nyumba ya kuishi.
Mnaandaa nyumba tayari?
Ndio.
Uliandikaje kwenye maombi?
Niliandika, Mungu kama umenipa mume na nikafunga naye ndoa, Naomba turudiane.
turudiane.
Mimi ni katika maombi matatu nimeandika ombi langu la kwanza. Nilikuwa na mtoto wangu ana miaka 2, ameanza kusumbuliwa na pumu mwaka mzima.
Ukaandika apone.
Nikaandika naomba mtoto wangu apone pumu.
Nini kimetokea?
Kilichotokea tangu maombi yameanza, maana alikuwa anabanwa kila baada ya wiki 2 wiki 3. Tangu maombi yameanza mpaka leo hii mtume hajawahi kubanwa na pumu.
Pigia Yesu makofi.
Ombi langu la pili niliandika naomba kuuza, niuze viwanja vyangu. Viwanja viko viwili. Nilipotoka hapa siku hiyo hiyo Jumapili ya kwanza uliotangaza tuandike.
Siku hiyo hiyo ulioandika.
Siku hiyo hiyo Jumapili, Jumatatu saa 8 nimeambiwa, dada, unavyosikia simu hii nyanyuka na kila kitu chako uje huku upokee pesa.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo tena mteja ameongeza cha juu 300,000.
Ameongeza cha juu.
Wakati kiwanja kilikuwa hakiuziki.
Umekihangaika kuuza kwa muda gani?
Nimehangaika kuuza ndani ya mwaka mzima.
Kilikuwa hakiuziki.
Hakiuziki.
Siku hiyo unaandika.
Nimeongea na madalali, pesa niliyowatajia na wao ni wakatie 200,000 kwenye hiyo hiyo pesa. Lakini wameongeza 300,000 na mteja amenunua kwa njia rahisi. Na ombi langu la tatu mtume, niliandika naomba nizidiwe na wateja.
Ndio.
Sasa nimezidiwa na wateja mpaka wananishinda. Hapa penyewe nimekimbia wateja.
Umewakimbia wateja.
Hapa nimekimbia.
Wengi wao wanakimbilia wateja, yeye amewakimbia. Nasema utafanikiwa mpaka vingine utavikimbia. Nenda ukafanikiwe zaidi. Inua mikono yako juu. Sema, Baba, ninaomba maombi haya
Say, Father, I ask for these prayers
Naomba maombi
yatendeke kwa neema yako,
that be done by your grace,
kwa neema yako, chini ya
chini ya mkono wako.
under your hand.
mkono wako.
Ninaamini
I believe
Ninaamini
baraka,
blessing.
baraka,
ninaamini
I believe
ninaamini
maombi haya
these prayers
maombi haya
kutendeka
to be done
utendeka
katika maisha yangu.
in my life.
katika maisha yangu.
Ninapokea baraka,
Ninapokea baraka,
I receive blessing.
ninapokea kibali
I receive favor
ninapokea kibali sasa
sasa hivi
right now.
hivi kwa jina la
kwa jina la Yesu. Sema, Baba, tunainua nyumba zetu mbele zako na familia zetu, zifungue, ziponye kila kitu kilichopandwa na wewe kisicho cha mapenzi yako kingolewe katika jina la Yesu.
We're lifting our homes into your hands and our families. May you deliver them, heal them. Everything that is not planted by you, that is not of your will, be up.
Kama Baba, katika kipindi hiki cha uchaguzi tunaliombea taifa letu.
That during this time of election, we pray for our nation.
Tunaomba amani yako isimame, ikatawale juu ya Watanzania, juu ya ardhi yetu, juu ya anga letu.
We pray for your peace to stand, to reign over Tanzania, over our land, over our sky.
Tunainua taifa zima, tunainua kipindi hiki.
We lift up the whole nation. Pain.
Neema yako iwe nasi.
Your word be with us.
Bariki nchi hii, ipe amani, ilinde, ihifadhi.
Blessed be your favor.
Omba, iombee nchi hii. Mwambie Mungu aiepushe na mikono mibaya, aiepushe na kila adui, aiepushe na mafarakano yote, aiepushe na aina yote ya hasira, aiepushe na aina yote ya magomvi, aiepushe na aina yote ya umwagaji damu, na Mungu ailinde taifa hili katika jina la Yesu. Inua mikono juu.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya, kwa ajili ya kuwajibu watoto wako.
Father, I thank you for these prayers, for answering your children.
Umewatendea, umejibu maombi yao, na wote walio majumbani nao ninajua umetenda kwa ajili yao, na zote zilizoinuliwa maombi yote nao wapokee katika jina la Yesu Kristo.
You've done it to them. You've answered their prayers. I know that you've done it for them. Not let them receive them.
Ninaomba neema yako ikaonekane katika maisha yao, neema yako ikajidhihirisha katika maisha yao.
I ask for your mercy to be seen in their lives. Your grace to manifest in their lives.
Asante Mungu kwa ajili ya maombi haya.
Thank you, God, for these prayers.
Asante Mungu kwa kujibu maombi haya, na asante Mungu kwa sababu unaendelea kutenda.
Thank you for answering these prayers. Thank you, God, because you keep on working.
Wajibu wengine leo, wajibu wengine kesho, wajibu wengine ndani ya wiki hii, wengine kabla mwezi huu haujaisha.
Answer them today. Answer some of them before the end of this month.
Maombi yao yametendeka. Leta mabadiliko katika maisha ya watu wengi katika jina la Yesu.
Let it be that will bring changes.
Amen.